Yes, atu Yanga na bwana, hivi viatu special vipi?
Hii kitu kimetoka Amerika hii.
Unajua kwa ajili ya kuja kupokea nani kombe.
Kombe.
Sauti kaisha kutoka.
Lazima ndugu yangu, wewe furaha za huu msimu, msimu uliopita ndugu yako upande wa pili hajapata chochote, kwani usifurahi? Eh? Chukueni vyote, lakini bado Yanga itabaki kuwa Yanga tu. Timu kubwa ni timu kubwa.
Mmeizidi nini Simba?
Simba tumewazidi sehemu nyingi sana wachezaji, tuna wachezaji wazuri, professional. Kwa hiyo
Kabla ya mchezo watu wengi walikuwa wanahoji kwamba Young Africans kutokana na uchovu wa safari, mechi kuchezwa kila baada ya siku moja, ingekuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wao, lakini mtu ambaye hakuwa katika akili za watu wengi sana, Kennedy Musonda anakuja kufunga goli la kichwa zuri ambalo limedumu ndani ya dakika 90 zote.
Kwanza unamzungumzia mtu ambaye kacheza fainali ya CAF. Eh? Ndo mtu pekee wa kwanza aliyetufungulia njia katika mashindano ya CAF. Tukiachana na Aziz Ki kutuingiza. Yaani ndo mtu ambaye, yani tuseme Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri sana ambaye sio nisemaje, yani Kennedy ni mtu ambaye anajituma sana hata kama hatofunga, lakini unaona jitihada zake katika kutafuta ushindi katika timu. Kwa hiyo tuseme tu, sio nisemaje, hebu niulize kitu kingine.
Ukipata nafasi ya kumpa zawadi Kennedy Musonda, unampa zawadi gani?
Yoyote anayotaka, yani yoyote anayotaka Kennedy Musonda nampa.
Yoyote.
Yoyote anayotaka nampa. No Feisal, no Aziz Ki, no Mayele. Hii Yanga ni ya moto brother. Yanga ni ya moto.
Uliposikia Mayele hayupo siku hii ya leo na Aziz Ki, moyoni mwako uliwaza nini hasa?
Aliwaza ushindi tu sababu tuna wachezaji professional wengi na tumtegemea Mayele peke yake.
Matukio ni mengi sana msimu huu. Tukio gani la furaha ambalo huwezi kulisahau katika msimu huu?
Ni kuingia fainali ya CAF,
Tukio gani la furaha huwezi kulisahau?
Finali ya CAF.
Tukio gani la huzuni huwezi kulisahau?
kufungwa na Simba.
Na wewe mnashabiana kila kitu.
Kufungwa na Simba.
Ni kufungwa na Simba afu umechukua ushindi ni yani lazima uumie kwa sababu tumecheza na watu ambao hawana level ya kucheza na Yanga. Yaani kikosi chao sio bora kama Yanga lakini bado wametufunga. Yaani ni jinsi gani wenzetu wanajituma wanaenda kujifua kwa ajili ya mechi hiyo, sio kwa ajili ya kuchukua kombe, kwa ajili ya kumfunga Yanga.
Kwa upande wako unadhani Nabi aongeze nini kuelekea msimu ujao?
Hayo ni maoni ya kocha, yeye mwenyewe anajua aongeze nini. Sisi tulipofikia tunaona sawa tu, atakapoona aongeze, abakishe hapo hapo, sisi ni sawa. Muhimu ni makombe nyumbani.
All the best.
Thank you.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, leo ni burudan burudan burudan. Wema, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Ya kabisa.
Hebu toa miwani watu wakuone.
Jamani, mbona naonekana tu ya?
Kuna mtu nimemsikia anaita Sepetu.
Ah, hapana, Wema.
Wema wa Yanga umetendeka leo.
Yeah, Wema wa Yanga.
Wema, unajisikiaje baada ya kuona klabu yako ya Young Africans kuibuka na medali 4 msimu huu?
I say I'm so happy. Nimefurahi sana sana sana. Pongezi kwa timu yangu, lakini pia benchi la ufundi, uongozi mzima wa Yanga. I say mmenifurahisha sana msimu huu na wish msimu ujao muendelee kufanya vizuri zaidi zaidi.
Malengo ya Young Africans kwa wengi wao ni ilikuwa kuingia katika makundi, lakini imestaajabisha zaidi mpaka fainali na kurudi na medali hapa Tanzania. Yanga ya msimu ujao unaiona ni Yanga aina gani ya timu haswa?
Yeah, naiona ni Yanga kubwa zaidi ya hii. Though hii imefanya vitu vikubwa, so wonders, lakini tunategemea Yanga kubwa zaidi. Kwa hiyo mashabiki tunaojitoa kama sisi tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa Tanga, tuendelee kuisupport timu yetu, tuendelee kujitoa tunavyojitoa, lakini mimi nategemea Yanga kubwa zaidi ya hii. Yeah.
Feisal Salum, Engineer Said.
Engineer. Engineer, yeah, engineer anafanya kitu kizuri, tunamshukuru, tunampongeza sana kwa kitu ambacho anafanya.
Engineer.
Say shout out kwako kijana, lakini pia umeleta mapinduzi makubwa sana kwenye industry ya mpira, so I appreciate you.
Utamkumbuka Feisal kwa kitu gani hasa msimu huu?
Ana mchango mkubwa, kuna vitu vingi amefanya, though muda umefika na ameamua kufanya hivyo, lakini ana vitu vyake ambavyo amefanya. Yeah, siwezi kumention kimoja kimoja, lakini naye alikuwa na nafasi yake katika timu. Naye ameonyesha alifanya, kuna mchango aliotoa.
Kila la heri.
Thank you.